Hello, hello, mko aje? Mko salama? I'm also doing well. Nimekuwa na sabato njema na kila kitu iko sawa. On my side sijaona kitu mbaya vile. Even though tuzidi tu kuombea hawa watu kina Senior Dave. Okay, I was having some few things to put across here. Hapa sasa ni Udaku TBM, Udaku International. Sasa Senior, umesema unafungia pasta peke yake, kila mtu anakusaliti. Fred hajakusaliti, Fred hajakusaliti. And you need to, hakuna siku utaona Mungu ametoka mbinguni anashika bunduki na anakupigana na gaidi, hautaona. Remember Fred aliua watu ile wakati alikuwa anakutafuta. Wewe mwenyewe aliua watu ngapi? Ushaona waona, ushaenda uone, ushaenda watch you rewatch that clip. Ushaenda enda ndio ujue Fred sio mchezo. Mimi hakuna mahali naweza enda kwa against Fred. I can't do that. Oh, wewe sikuelewi Senior. Fred hakukusaliti kwa sababu hiyo chemba hata Fred hakuwa anajua hiyo chemba. Wewe ndio ulijua hiyo chemba. Wewe sema alikuacha kama msituni, hujui barabara ya kurudi. Hiyo nayo unatupima bangi. Hiyo nayo wacha tu nikuwa against tu kidogo, kwa sababu unatupima bangi. You can't tell us that ati alikuacha kwa msituni umekosa njia ya kurudi. Hiyo I'm an intelligent, you can't play with my mind and I can't just follow things blindly because I'm doing analysis. Mi ni mtu ambayo nasimama na ukweli. Unajua ukweli ndio umetoa Gachagua kule kwa Ruto, kama ukijua hivyo. So ukweli wanga inauma. So before niseme ukweli zaidi hapa hapo, Senior must know Fred didn't betray him. That's number one. Number two, Fred ni mtu ambao pia analinda kazi yake. That's number two. Number three, wewe ndio ulijua chemba mali iko. Nataka nielewe vizuri. Number four, ulifanya makosa kubaki pale wakati Fred alisema wewe panda gari yako, mimi wacha nichukue matatu. Hapa kuna kitu mbaya ilifanyika. Wewe ndio ulifanya makosa kurudi pale kupiga magoti pale tena. Hiyo makosa ilitokea kwa sababu ya wewe. Tafuta kitu kingine ambao unaweza laumu nao Fred, but not unasema alikusaliti. Hiyo naye umemwonea. Sijawatch hiyo video yote, lakini nimewatch hadi mahali umesema amekubetray. Sasa hapo naye umenidanganya ndugu, na you need to rectify that thing with immediate effect. Fred is willing to help you, but the thing is hana uwezo. He's really willing to help you and it's really, hata ndio maana umekuja hapa, he's just seeing you. The guy is just akilala anakuona tu kwa macho yake venye hujapata baba yako, anakuhurumia. So usiseme Fred, huyo huyo Fred alikusaidia huku ile siku ukiwekwa mbomo, acha ujinga. Fred alikusaidia pale ukiwekwa mbomo hadi akatoa hiyo mbomo akarusha. So ukisema hapa unakasema na Fred, it mean mimi pia unanikasirisha. Unanikasirisha kwa sababu Fred amekutoa kwa kifo, real death, real death, death. Sasa wewe sasa umeshakufa. Unasema unaenda kusalia na Mungu. Nani alikwambia ukikufa kuna Mungu? Nani alikukufa? Nani alikwambia utaona Mungu? Mungu hakuna mwenye hata ana Mungu. Hakuna kitu, hakuna huyu Mungu utamwona aje? Kama kuna mtu alishakufa akarudi akamwambia huku kuna Mungu. Mungu ni roho yako, ni imani yako. Ukuwe na imani na roho kwa roho yako. Eh? That's the Mungu, hiyo ndio Mungu. Huyo unaona karibu na wewe hapo, huyo ndio Mungu. So hakuna siku Mungu atakuja aambie mimi ndiyo Mungu. Hiyo nayo utangoja kweli kweli ndugu. Hiyo nayo sikudanganyi hiyo. Hiyo nayo utangoja sana. Kuna kitu kaa hiyo. So, mtu akikufa, sikudanganyi, mtu akikufa sana nenda mahali ingine. Ukikufa umekufa, mambo yake imeisha hivyo. Hiyo kitu nasema unaenda kusalimia na Mungu. Unasema tu before ukujiwe hapo. Ukikujiwa hapo si utakimbia. So Senior, I'm just trying to advise you that put hasira, weka hasira kando.
Hasira ni hasara. Hasira atakupea hasara. Pastor Joshua wako hapo. Can you take them and go and show you baba yako yuko? Hmm? Can they take you? Ni wao ni watu wa Mungu. And can they go there without bunduki? Can they go? Kila mtu ako na kazi yake. Kuna yule mtu Mungu amepea tu kipaji cha kuwa pastor. Kuna mtu Mungu amepea tu kipaji ya kukua DCI, ya kukuwa police, ya kupigana na magaidi. Ndio maana wako, hata Mungu alijua zitakuwa, ndio maana wako. So you need to respect the work of Fred. Charles ndiye alikusaliti. Charles, kwanza wewe ulikuwa unafanya kazi na yeye blindly. Hujui kitu mnafanya. Mnafanya kazi blindly. Eh? Kama watoto, mnafanya kazi kama watoto. Watoto ndio anadanganywa na sweet vitu, toto njoo shuka sweet. Anakufuata mbio. So you are following Fred with Charles without knowing what you are doing. Siri mingi zilitokelezea wakati Fred amekuja studio yako akianza kufafanua. Hadi Mungu ndiye aliambia Fred akuja kwa studio yako aite yao caretaker na soja. Hapo ndio tulijua na ukweli, tuweza kujua ukweli. So mimi sioni kitu ambayo Fred amefanya vibaya. Fred alitoka tu pale juu makasiriko. Makasiriko na pia pressure anawekewa kule kazini. So let's give Fred respect because without that Fred, wewe ungesaa lipua. Ungelipua hivi same same day. Ungelipua ile siku bro. Ungelipua ile siku bro. Wacha nikwambie kweli. Unapumua sasa hivi kwa sababu ya Fred. Unapumua yule Mungu alituma Fred akakuja kusaidia. So you must reduce your temper bro. Reduce your temper. Hasira ni hasara. I'm still coming back with more analysis about this matter. Bye bye and let's meet to the next episode.